Wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Anasema kwa bidii, wanaomtafuta kwa bidii. Kwa anawapenda wale wampendao, lakini wanaomtafuta kwa bidii kuna kitu cha ziada. Wanaomtafuta kwa bidii, neno la Mungu limesema hivi: nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu. Kwa hiyo kumbe unayempenda kwa bidii na kutii maagizo yake, kuna sifa pale anaelezea, utajiri na heshima ziko kwake. Kumbe heshima tunaipata kwa Bwana, utajiri tunaupata kwa Bwana. Hivi vingine vyote tunavyohangaika, unakuta watu wengi wakitembea katika wokovu wakaona wanajikwaa, wanaona ngoja nijikwae niende na kwa mganga. Kwa hiyo anaenda kwa mganga huku anakuja kanisani. Nini kinatokea? Anashindwa kujua haya mafuta yaliyomtukuza ni Mungu au ni Mungu wake wa kwa mganga. Kwa hiyo anabaki njia panda, na Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo jitahidi sana mtu wa Mungu, hata kama unapita kwenye uvuli wa bonde la mauti, neno la Mungu linasema Bwana yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo usiogope, maana anasema yeye yuko pamoja na wewe. Gongo lake na fimbo yake vitakufariji. Haijalishi unapita wapi mpendwa, haijalishi unapita kwa watoto wameshashindikana, Mungu anakupa neno jema tu kwamba uwe mtii kwake, yeye atawatengeneza watoto wako. Unaona mtu anapita kwenye uchumi mbovu sana, uchumi mgumu, anajaribu kila anachokishika. Sasa sijui, tunaona hapa tunasoma Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 15, amesema na laana hizi zote zitakujilia. Kwa hiyo angalia ili jaribu unalolipitia, je, limetokana na mbingu au limetokana na matendo yako? Hapo ndio penye kujiuliza, maana nimekusomea habari za mtu anayetii na nikakusomea habari za mtu anayegeuka, anayekengeuka na kuiacha njia ya Bwana na kutembea katika njia yake. Vyote nimekusomea. Kwa hiyo kazi ni kwako kuchagua nitembee katika kusudi la Mungu au nijichanganye au niache kabisa wokovu. Lakini angalia, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, ni kinyume cha zile baraka. Kumbe kinyume cha baraka ni laana. Na kwa nini upate laana, mtu wa Mungu? Kwa sababu ukitembea katika kusudi la Mungu, ukafata maagizo yake, Biblia imekupa wazi. Ni wewe tu kuamua. Amua.